Gharama ni kubwa sana niliyotumia. Yaani nimehangaika mno, nimehangaika mpaka yani hata cha kusema sina. Nahangaika sina mbele wala nyuma, na mimi najua ni mama mjane. Wananionea watu wa huku kwa kuwa walianza kunionea baada ya kujua kwamba mume wangu amefariki, ndio wakaona hili ndio shamba la kuingia. Lakini Mungu amenisaidia nami napambana nao, ila sasa naona miaka imekuwa mingi. Naomba serikali inisaidie angalau nipate shamba langu wanangu, na hati ninayo nalipa kila mwaka, hati nalipia kila mwaka, haina deni. Hata mkienda ardhi kule mkasachi, hati nawaletea majina ya marehemu mume wangu na watoto wangu. Mimi ni msimamizi wa mirathi, kwa hiyo naendelea kusimamia mirathi ya wanangu. Sasa naomba msaidie serikali nipate eneo langu, wanangu wapate sehemu yao, kwa sababu mimi nitawapa nini wanangu? Baba yao ameshawaacha, mimi urithi wangu nitautoa wapi wakati shamba lipo, vitu alivyowaachia baba yao vipo? Nafanyaje? Ndo naomba mnisaidie jamani, waandishi wa habari, nisaidieni, mtangazie ili serikali isikie kilio changu, inisaidie, nisaidie. Nimehangaika mno miaka 10, zaidi ya 10 niko kwenye kesi hiyo hiyo, naenda mbele narudi nyuma, hamna kinachoendelea. Nifanyeje? Nimeshindwa. Naomba Mheshimiwa Rais huko alipo anisikie, asikie kilio changu, anisaidie. Naona watu wengi wanasaidiwa, na mimi nimeomba, nimehangaika ili niweze kusikika na mimi nipate haki yangu. Serikali iangalie mwenye haki ni nani. Haki ninayo inayolipiwa kila mwaka, mpaka dakika hii imelipiwa, lakini bado nahangaishwa. Mimi nafanyaje? Sina pa kwenda. Nalilia nchi, serikali yangu, rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan anisaidie, aniwezeshe nipate haki yangu, hao watu watoke pamoja.
Ni kama kielelezo kinachoonekana pale kuna mgogoro ya kwenda Mahakama Kuu, na baadaye tena akaniletea kwamba kesi imerudishwa mahakama ya wilaya. Kwa hiyo ndio nikaisha kutambua hapo kwamba mgogoro upo wa ardhi pale kati ya Macktlida Mugemuzi na mzee mmoja maarufu Mgosi. Hicho ndicho nachokifahamu. Hawa wanaoacha mashamba pori na washauri waendeleze kwanza, wanatutia shida. Kuna kipindi vibaka walikuwa wanasumbua sana, ilibidi tuweke ushirikiano kati ya mimi na mwenyekiti wa udindifu. Kuanzia saa 12 tunalinda na sungusungu ili wananchi wetu wapite, kuanzia shamba hili la Simba Motors mpaka kuja kule shamba pori. Kwa hiyo kama wataendeleza, sisi tutashukuru sana, watatuondolea matatizo, hata migogoro watapunguza. Maana kuna watu wengine wanatapeliwa pesa, anafika naambia hapa ni kwangu, kwa sababu ni pole, hamuoni mtu ananunua. Sasa akishanunua tayari sisi tunaingia kwenye changamoto viongozi, migogoro isiyo ya lazima.
Fahamu kwa jina la Macktlida Mugemuzi, ambaye mimi nikiwa kama diwani na msimamizi wa maendeleo kwenye kata yetu, amewahi kunifikia toka mwaka 2021 akilalamika kwamba eneo lake limevamiwa na ana kesi na ndugu Mgosi iko mahakamani. Lakini kama mimi kwa upande wangu kama diwani, kwa sababu nilikuwa natatua kero mbalimbali, sasa sio za kitongoji kimoja na vitongoji navyo 8. Kwa hiyo na mmoja wapo ya vitongoji hivyo cha Changwahela, na yeye alikuwa na mgogoro huo, sio yeye peke yake, lakini kwa upande wa mgogoro wake niliweza kusikiliza na pale nilipoweza kushauri mshauri, lakini pia niliwapa ushirikiano wa kuita viongozi mbalimbali kuweza kuwasikiliza, akiwepo Mheshimiwa Lukuvi, Angelina Mabula, Dr. Slaa, lakini pia mkuu wa mkoa wa Pwani Kunenge, mkuu wa wilaya Halima Okashi. Lakini hasa unajua mgogoro ukishaenda mahakamani kuna wakati huwezi ukawatolea maamuzi. Kwa hiyo kwa namna ya pekee kuna kipindi alienda ile kesi kaisha, akawa ameshinda, akanipa taarifa kwamba ameshinda. Basi nikamwambia kama na wewe lazima uende kwa mkuu wa wilaya ukatoe taarifa. Kwa hiyo alitoa taarifa, lakini baadaye nikaambiwa na mwenyekiti wa kitongoji kwamba ameletewa summons ya kwenda mahakamani, wamekata rufaa. Kwa hiyo baada ya hapo bado kesi inaendelea, lakini amekuwa akiletea malalamiko mara kwa mara kwamba kuna watu wanauziana kule na kujenga. Sasa kikawaida kitu ikiwa mahakamani, namwambia akatoe taarifa mahakamani ili waweze kupata stop order ya kuweza kuendelea.
Lakini taarifa mgogoro wake naifahamu, na mimi kwa nafasi yangu kama diwani nilishaipeleka kwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijajua ambacho kinaendelea mahakamani, lakini taarifa nayo